Ikawa ni habari mbaya sana, mbaya sana kwa wapenzi wa soka hapa Tanzania, kwa mashabiki wa mpira kwa hapa Tanzania, kwa mashabiki wa mpira wa klabu ya Young African. Lakini pia kwa upande mwingine, kama tunavyojua hakuna chenye uzuri na kisichokuwa na ubaya wake. Kwa upande mwingine tunaweza tukasema inaweza ikawa ni habari njema na yenye furaha kwa mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya Simba. Kama tunavyojua Yanga na Simba ni watani wa jadi hawa. Inaweza pia ikawa habari mbaya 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 sana kwa Sunday Haji Manara na familia yake ya Haji Manara. Ni habari mbaya sana. Na jana shirikisho la mpira TFF, kamati ya nidhamu ya TFF hapo jana iliweza kutoa taarifa kupitia social media za TFF kuwa kwa leo watakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Baada ya hapo kwa leo wameweza kutoa au kuingia katika mkutano huo, mkutano ambao of course naweza nikasema ni wa kilio kwa wanayanga, haujawa mzuri kwa wanayanga. Haji Sunday Manara ameweza kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kamati ya nidhamu imeweza kumfungia. Kwa wale ambao walikuwa wajui, tunajua ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga na Coastal Union kama nitakuwa sijakosea au kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri. Tuliona kupitia mitandao ya kijamii Haji Sunday Manara kama vile akirushiana maneno na rais wa TFF Karia. So baada ya hapo Manara alikana kwamba ambaye ataleta ushahidi na wa sauti kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, basi yeye yuko tayari kuachia ngazi ya usemaji katika klabu ya Yanga. Lakini pia aliweza kushauriwa na watu mbalimbali na wapenzi wa soka, wanasoka hapa Tanzania, ambapo aliitisha conference na akawa ameongea na waandishi wa habari na kuomba msamaha, akawa amechutama kwa rais wa TFF na kile kilichokuwa kimetokea, na wengi wao walisubiri kuona nini kitakachoendelea, maana TFF na kamati ya nidhamu walikuwa wapo kimya sana, na Rais Karia mwenyewe hakuongea chochote. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kimya kimya sana. So tulifikiri yameisha. Of course wengi wao na wapenzi wa soka waliamini kuwa hiki kitu kitakuwa kimefika mwisho, but kwa leo ndio imekuja kutoka tamko rasmi kwamba Haji Manara amefungiwa na shirikisho la mpira, kamati ya nidhamu hapa Tanzania kutojihusisha au kushiriki mambo ya soka hapa Tanzania nchini na nje kwa kipindi cha miaka 2, huku kilichokuja kuumiza wengi na kuwashangaza wengi ni pale ilipotolewa tamko kwamba anatakiwa alipe milioni 20 kama faini. So hiyo ndo habari mbaya ambayo imeweza kutufikia hivi punde. Hatujajua nini kitaendelea. Kupata mwendelezo wa habari hii na habari nyingine kemkem za soka hapa Tanzania za uhakika, nasisitiza tena za uhakika. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii ili uweze kupata mwendelezo wa.